Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali hasa zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi tunazozitoa ziwe ni zenye kuleta manufaa na zilete tija katika umma huu wa Kiislamu. Watu wengi sana wamekuwa wakiota ndoto, kuna wengine wamekuwa wakiota matatizo, kuna wengine wamekuwa wakipata majanga, kuna wengine wamekuwa wakiota ndoto nzuri, lakini pia upande wa pili kuna watu wengine wamekuwa wakiota ndoto mbaya. Sasa hizi tafsiri za ndoto ambazo nakutafsiria kupitia kitabu, hakikisha unafuatilia moja badala ya nyingine, kwa sababu inawezekana katika ndoto 10 au ndoto 30 au ndoto 100 huenda japo ndoto moja ikakugusa wewe unanitizama hapo na unanisikiliza. Kwa hiyo fuatilia darasa hizi, kwa sababu natoa vipande kwa vipande ili watu wengi wapate kufuatilia. Kwa hiyo katika ndoto ambazo nitakazozieleza, huenda japo ndoto moja ikakugusa wewe ndugu yangu Muislamu na ukawa hujui maana yake. Sasa utakapokuwa unasikiza darasa hizi, basi inakuwa ni rahisi mtu huyo kujua maana na tafsiri ya ndoto zake. Kwa hiyo napenda kuambia watu kwamba wasiache kusubscribe katika channel yetu ya YouTube ili wapate vitu vitamu na vitu adimu kama hivi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nakupa hii. Ikiwa mtu kafungwa jela, yuko jela mahbus, lakini kule jela akaota ndoto kwamba yeye anaswalisha, au akaota ndoto kwamba yeye anaswali, au akaota ndoto kwamba yeye anakimu, lakini yuko jela kafungwa, ni mfungwa huyo. Kwa kama uko jela lakini unaota ndoto kama wewe unaswalisha au unaswali au unatoa adhana au unakimu, mambo haya ukaota hivyo hali ya kuwa uko jela, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Nini inamaanisha ndoto hii? Kwa sikiliza kwa makini, hii ndoto ina maana gani? Tayib. Anasema waman kana mahbusan, na mtu aliyekuwa kafungwa jela, faraa, kisha mtu huyo akaota, kaannahu yuqimu au yusalli qaiman, mtu huyo akaota kama vile anaqimu swala au anasimamisha swala hali ya kuwa kasimama. Kwa mtu aliyekuwa kafungwa jela, waman kana mahbusan, mtu aliyefungwa jela, wasema wa faraa, akaona kaannahu yuqimu au yusalli qaiman, mtu kafungwa jela kisha akaota ndoto kama yeye anaqimu au anaswali hali ya kuwa kasimama. Anasema fa innahu yutlaqu, hakika mtu huyo ataachwa huru, atatolewa jela kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe mfungwa uliyefungwa jela, utakapokuwa umeota ndoto kama unaswalisha au unaswali au unaqimu au unasoma adhana popote pale, basi ndoto hiyo maana yake fa innahu yutlaq, hakika mtu huyo mfungwa ataachishwa, atatolewa jela. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema fa intabu wa aqamu sala, ikiwa watu watatubia madhambi yao na wakasimamisha swala, Mwenyezi Mungu anawarahisishia mambo yao. Kuna wewe utakapokuwa umeota hiyo sawa, basi tambua kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye utatolewa jela, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kesi yako itamalizika hapo. Tuombe Allah tufanye pesi, na usisahau kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vina faida nyingi sana. Ukipata klipu hii mpe na mwenzako naye apate faida, kwa sababu kuna madini makubwa ambayo mbele yanakuja na ninataka niyatoe kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.